Niipongeze kampuni ya usafi, amani, usafi na usalama. Kwa kweli kampuni hii hata jina lake ni linaendana na nyinyi wenyewe mlivyo, kwamba usalama na usafi ni vitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, na wanaosimamia wakiwepo vijana, kwa sababu vijana ndio kila kitu. Naamini kwamba vijana wanaposimamia usalama, basi usalama utakuwepo katika nchi. Naamini kwamba vijana watakaposimamia usafi, usafi utaendelea vizuri katika nchi. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana kuona kwamba vijana kutoka Chake Chake mkaja Micheweni kwa ajili ya kusaidia shughuli za usafi wilaya ya Micheweni, na kuona kwamba Zanzibar yote ni moja. Itakaposifiwa Micheweni kwamba iko safi, ni sawa sawa na Chake imesifiwa kuwa safi, ni sawa sawa na Pemba kusifiwa kwamba iko safi, lakini hatimaye Zanzibar nzima itasifiwa kuwa ni safi. Kwa hiyo tunawapongeza sana kuona kwamba mmejikusanya pamoja, mkaunda kampuni, mkaja mpaka Micheweni, tumefaidika na kampuni hii. Kwa hiyo tunashukuru sana sana sana, na mimi natamani hasa kuona kwamba Micheweni ipo kampuni kama hii, kwa sababu kwa kuwa nasimamia vijana, natamani sana na mimi vijana wangu wa Micheweni waige, na nitafanya kwa kushauriana na mama yetu, kwa sababu mkuu wa wilaya ndiyo mama wa vijana, mama mlezi wa vijana wa wilaya Micheweni, na hichi ni kitu kizuri. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuiga kitu hichi. Natamani na sisi mtuone kama vijana wa wilaya Micheweni siku moja tupo Chake Chake, tunafanya hospitali ya Chake Chake usafi, kwa sababu tunatakiwa tuige katika vitu vizuri.
Mimi naushukuru uongozi wa hospitali ya Micheweni kwa kukubali ombi letu la haraka haraka na kutukaribisha na kushirikiana nao katika kufanikisha majukumu tuliyokusudia. Kwa hivyo hii kazi inaanza tu, sio mwisho. Mungu akitujalia uzima na hai, tutafanya tena operation nyingine ya kuja hapa kwa ajili ya kuja kuwaunga mkono wenzetu hawa.
Hapa. Kwetu sisi tumeona utulivu mkubwa kwa muda mfupi tulioshirikiana na nyinyi. Tumepata jambo kubwa kwa sababu hatuwezi kufanya kazi zetu za udaktari with poor environmental sanitation. Lazima tufanye kwenye mazingira yaliyokuwa ni mazuri. Hata mgonjwa anapokuja akakikuta mazingira ni mazuri, vitanda vimewekwa vizuri na usafi wa hali ya juu, nafikiri ataanza kupata moyo mzuri zaidi wa kuweza kupona. Kwa hivyo hili lililofanyika kwa uongozi tunalishukuru, ni jambo kubwa, tunalipokea, tumejifunza kwa kampuni, tunayo nambari zetu za simu tunazo, tutashirikiana na nyinyi biidhnillahi kwa karibu.
Kwa majina anaitwa Hajra Hamadi Zarali. Kampuni yetu imeanza mwaka 2020. Tuna muda wa miaka 3 kwa sasa toka ianze kampuni yetu. Kampuni yetu ni ya ASI Security. Tunajishughulisha sana na usuala wa usafi na ulinzi. Tunawaomba vijana wasikae majumbani, waje waungane na sisi kwa ajili ya usafi, tuwasaidie mahospitalini kwa ajili ya kuweka mazingira sawa ili wagonjwa wawe sehemu salama.
Ni jambo moja la kujifunza katika wilaya ya Micheweni kwa sababu ni vijana wameamua kwamba watengeneze kampuni hii na kufanya usafi na ulinzi. Hivi ni vitu ambavyo kwa hata sisi jumuiya ya wazazi tunavisimamia sana. Moja, tulitakiwa tuelimishe watu kwenye mazingira, lakini pili kwenye ulinzi, lakini kwenye afya. Lakini makampuni hii imeamua moja kwa moja kujikita kwenye ulinzi na usafi. Kwa hiyo ni jambo jema sana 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 sana. Mimi nampongeza mkurugenzi kwa kubuni kitu kimoja kizuri sana. Na katika wilaya yetu ya Micheweni naomba kwamba vijana au viongozi wa vijana wajifunze hili, kwa sababu hili ni funzo kwamba katika wilaya yetu hatuna kitu kama hichi, lakini kama vijana wapo, lakini kama wapo vijana, basi viongozi watengeneze watu hao na kuwatoa na kuwafunza. Na wito wangu kwanza, mimi narudia tena kuwashukuru wa viongozi wa kampuni, kwa sababu Mheshimiwa Rais alipokuja kufungua hospitali hii alisema kwamba kutakuwa na ajira 3,000, lakini ajira 3,000 hizi 300,000, ajira hizi si za kwenye serikali, ni ajira kama hivi kampuni walivyoanza. Kwa hiyo Vijana, viongozi kwa kuwatengeneza vijana na kuwatengenezea hii kampuni na kupata nafasi hii ya kujiunga kwenye nafasi kampuni, basi ni jambo moja zuri sana. Naomba sasa vijana waliokuwa bado hawajajiunga kwenye kampuni hii waje wajiunge kwenye kampuni tayari, ili sasa utaratibu ule wa Mheshimiwa Rais aliosema kwamba ajira zikija hazitokwenda serikali, zitakuja kwenye kampuni. Kwa hiyo hii kampuni imefanya kwa vitendo. Kwa hiyo naomba sana vijana wajiunge na kampuni. Kwa jina naitwa Rashid Hamis Othman, ni mzaliwa wa wilaya hii ya Micheweni, tena jimbo hili la Micheweni, shehia ya Majenzi. Lakini kwa nafasi nyingine ni katibu elimu mazingira na malezi wilaya hii ya Micheweni, jumuiya ya wazazi.